Katika heshima kubwa ya kuwa kiongozi wa kidini na pia kuwa rais wa nchi, wanamsujudia Ibilisi kwa kupitia kiongozi zile za kusujudia sanamu, tabia za Waajemi na Wamedi zile za kutoa. Tabia zote hizi zimo ndani ya kanisa la Rumi. Alama ya mnyama huyu yani Rumi ya kidini ni Jumapili, hesabu yake ni ya kibinadamu ni 666. Alama ya mnyama huyu yani Rumi ya kidini ni Jumapili, hesabu yake ni ya kibinadamu ni 666. Aliye na uwezo wa kutusamehe dhambi ni Yesu, mwenye kuabudiwa mbinguni na duniani ni Yesu, mwenye kutuokoa wanadamu wote dunia nzima ni Yesu peke yake aliyeshinda kifo na mauti. Alama ya mnyama huyu yani Rumi ya kidini ni Jumapili, hesabu yake ni ya kibinadamu ni 666. Alama ya mnyama huyu yani Rumi ya kidini ni Jumapili, hesabu yake ni ya kibinadamu ni 666. Aliye na uwezo wa kutusamehe dhambi ni Yesu, mwenye kuabudiwa mbinguni na duniani ni Yesu, mwenye kutuokoa wanadamu wote dunia nzima ni Yesu peke yake aliyeshinda kifo na mauti.
Amina. Amina. Tunashukuru. Asante kwa waimbaji hao na Mungu awabariki sana kwa sababu wametuletea maneno mazuri sana ya unabii ya kwamba kumbe anayefaa kuabudiwa ni Yesu, sio mamlaka hii ya mpinga Kristo ambayo tuliona jana, sio hii mamlaka ya mpinga Kristo ambayo tuliona jana ilitokea katika mnyama huu wa nne ambao ni ufalme wa Kirumi, pembe ndogo hii tulijifunza habari yake jana. Ndio tuombe. Baba wetu na Mungu wetu wa mbinguni, tunakushukuru kwa upendo wako huu ambao umedhihirisha hata jioni ya leo kutuleta ili tusikie maneno yako haya. Bariki watoto wako wote ambao wanajinyima muda wao kwa ajili ya neno lako. Patia mahitaji ya kila mmoja wao, wanadhihirisha upendo kwako, nawe jidhihirishe kwao kwa mahitaji yao ya maisha haya na hata zaidi ya kiroho. Nena sasa hata nao jinsi upendavyo, ukitumia sisi watumishi wako kama vyombo vyako, mapenzi yako yakitimizwa kupitia Yesu Kristo tumeomba, amina.
Amen.
Ufunuo, mtumishi
Nipo.
Wathesalonike wa pili 2, si ndio mtumishi? Wathesalonike wa pili 2 ya fungu wa pili 2 fungu la 3 na 4, si ndio?
Ndio hiyo.
Inasemaje mtumishi?
Mtu awaye yote asiwadanganye kwa njia yoyote,
Mtu awaye yote ni yeye, ni neno la Mungu linasema. Paulo akiwa katika roho anatuambia mtu yeyote asitudanganye kwa njia yote. Kwa nini?
maana haiji
Kwa sababu siku ya Bwana haije
usipokuja kwanza ule ukengeufu,
kabla Yesu kuja. Lazima kutakuja ukengeufu. Ukengeufu ni upotofu. Lazima watu watakengeushwa, atapotezwa. Alafu
akafunuliwa yule mtu wa kuasi,
angalia, alafu baadhi ya watu ukoseshwa, kukengeushwa, ndipo huyu mtu akuasi mpinga Kristo atafunuliwa. Alafu
mwana uharibifu,
mwana wa uharibifu.
yule mpingamizi ajinoe nafsi yake juu ya kila kiitwacho Mungu ama kuabudiwa.
Hey! Na Biblia ikasema huyo mtu ni mpingamizi, anapingana Mungu. Na Biblia ikasema tena anajiinua nafsi yake juu ya kile kiitwacho Mungu na kuabudiwa.
Na mtu ambaye anaabudiwa. Alafu
Hata yeye mwenyewe kuketi katika hekalu la Mungu akijionyesha nafsi yake kana kwamba yeye ndiye Mungu.
na Biblia ikasema huyo mpinga Kristo, huyo mtu anaabudiwa akiwa wapi? Biblia inasema akiwa ameketi katika hekalu la Mungu, hekalu kanisa. Jioni ya leo kwa neema ya Yesu tutaangalia hekalu lake lili ameketi akiabudiwa ni gani. Ufunuo 17, tunaingia Agano Jipya vile tuliagana jana. Agano Jipya, Ufunuo 17, tumishi kuanzia 1.
Nimefika.
Sasa hapa Yohana anaonyesha wanawake wawili, ndio wanawake wawili hao. Tumishi imeinuka juu sana, hiyo angalie kama imeoverlap juu ama iko sawa. Ujaribu kiteremsha kidogo. Funua 17, mtumishi, fungu la kwanza, twende.
Akaja mmoja wale malaika saba wenye vile taa saba, akanena nami akisema, njoo huku.
Hapo hapo. Ndio.
Akaja mmoja wale malaika saba mwenye vile taa saba akanena nami akisema, njoo huku, nitakuonyesha hukumu ya yule kahaba mkuu
Njoo huku. Angalia, Yohana anaambia Yohana koja. Hapo iko sawa mtumishi, sawa? Sawa. Yohana anaambia koja, nitakuonyesha hukumu ya yule kahaba mkuu, kahaba mkuu ndiye huyo, twende.
aketie juu ya maji mengi,
Na huyu kahaba Yohana alionyeshwa alikuwa ameketi juu ya maji mengi, twende.
ambaye wafalme wa nchi wamezini naye,
Na Biblia inasema kahaba huyu amezini na wafalme wa nchi, amezini na marais wa dunia. Alafu
nao wakao katika nchi wamelevya kwa mvinyo ya uasherati wake.
na Biblia ikasema wale wanakaa juu ya nchi, raia kama wewe na mimi, tunaotawaliwa na wafalme. Yohana akaonyeshwa wamelevwa kwa mvinyo wa uasherati wake. Kwa hivyo huyu mama huyu ni kahaba mkuu. Jambo la pili, anazini na wafalme. Jambo la tatu, wale tumeketi juu ya nchi, wale tunatawaliwa na wafalme na marais, Biblia inasema tumelevwa kwa mvinyo ya uasherati wake. Kwa hivyo ni mwanamke msherati na anazini na wafalme wa dunia na analevya dunia kwa huo mvinyo wa uasherati. Alafu
Akanichukua katika roho hata jangwani, nami nikaona mwanamke ameketi juu ya mnyama mwekundu sana,
na ndio Yohana anaonyeshwa mambo waziwazi, akaonyeshwa mwanamke ndiye huyu ameketi juu ya mnyama mwekundu ndiye huyu, twende.
mwenye kujaa majina makufuru,
Mnyama huyu ambaye anaendesha mwanamke huyu, Biblia inasema amejaa majini ya makufuru
mwenye vichwa saba na pembe 10.
na mnyama na vichwa saba pembe konde. Alafu
Na mwanamke yule alikuwa amevikwa nguo ya rangi ya zambarau na nyekundu, amepambwa kwa dhahabu na kito cha thamani na lulu, naye alikuwa na kikombe cha dhahabu mkononi mwake kilichojaa na machukizo na machafu ya uasherati wake.
yana na mwanamke amejipamba na vitu vya thamani, dhahabu na lulu. Yana na mwanamke tajiri amejipamba kwa vitu vya thamani na ana kikombe cha dhahabu ameshika mkononi mwake, na Biblia imesema kikombe hiyo kimejaa machukizo na machafu ya uasherati wake. Alafu
Na katika kipaji cha uso wake alikuwa na jina limeandikwa la siri,
hebu sikia ndugu zangu, dada zangu, Biblia inasema tena katika kipaji cha uso wa huyo mama, katika kipaji cha uso wa huyo mama alikuwa na jina limeandikwa la siri. Ana jina la siri, anaitwaje?
Babeli Mkuu,
Angalia, angalia, anaitwa Babeli Mkuu. Na usisahau tuliona Babeli inamaanisha machafuko, na usisahau tuliona Babeli ni ile serikali ya kwanza kutawala dunia iliitwa Babeli. Angalia uhusiano hapa sasa, ili uone umuhimu wa kuelewa unabii. Angalia, wakati uliangalia hizi serikali hizi za kwanza ile kutawala dunia, kuanzia ufalme wa kwanza wa kichwa cha dhahabu ambao unalinganishwa mnyama simba, tuliona hii ndio inaitwa Babeli. Ndio serikali ya kwanza kutawala dunia, serikali ya Babeli iliongozwa na Nebukadneza aliyoteshwa ndoto hii. Biblia inasema simba kichwa cha dhahabu mfalme wa Babeli. Baadaye tuliona Wameda Wajemi ndio hawa, Medo-Persia, baadaye Wagiriki wakaja ndio hawa, baadaye Roma ikaja ndio hii, na baadaye zikatokea pembe serikali 10 ndio vidole 10 ya pembe 10. Alafu ndio tuliona baadaye ndio kukatokea na ile pembe ndogo serikali ya mpinga Kristo. Lakini hapa sasa naomba ushike uhusiano huu.
Yaani yule mwanamke ana jina. Rudia mstari wa 5, sikia.
Na katika kipaji cha uso wake alikuwa na jina limeandikwa la siri,
Yule mwanamke kahaba, Biblia inasema ana jina limeandikwa la siri, anaitwaje? Sikia, Babeli mkuu.
Babeli Mkuu.
Angalia hapa Babylon. Na Babeli ndio hii ufalme wa kwanza kutawala dunia. Na tuliona neno Babeli inamaanisha machafuko. Hii Babeli ndio iliharibu sana dunia na ikaleta mapokeo mengi duniani hata leo. Chimbuko la mauongo karibu yote yako dunia leo yalitoka Babeli. Unajua Babeli walikuwa na ibada za kipagani nyingi sana. Je, wajua hata kuabudu jua, ibada hii ya Mungu jua ambao tulikuja tukaona jana ilichukuliwa na ufalme wa Roma. Roma ilipotokea na hii pembe dogo, pembe ikageuza sheria. Tuliona akaleta siku ya kwanza ya juma ya Jumapili kuabudu jua, siku alikuwa anaabudu jua. Unajua hiyo ibada ya jua ilianza wapi? Haikuanza Roma, ibada ya jua ilianza Babeli. Hapa hawa Babeli ndio chimbuko la mauongo yote. Yaani wapagani hao wa Babylon walikuwa wanafanya mauongo yote. Falme hizi zingine zilipotokea baadaye zikayachukua na zikayaendeleza. Angalia hawa ndio walikuwa wanaabudu Mungu jua. Hawa Babylon. Babylon ndio walikuwa tarehe 25 Disemba, ambayo ilikuja ikachukuliwa na Roma, na Roma ikatuambia ni Yesu alizaliwa. Unaona hiyo? Babylon, soma Jeremia 52:31. Babylon ndio wenye 25 December, hii Christmas. Unasikia watu wasema amezaliwa Yesu. Sio Yesu alizaliwa. Oh, ni uongo wa Babylon. Na yule aliyetuletea ni mama kahaba ambao tunajifunza habari yake leo. Huyo ndiye anaitwa Babeli mkuu, spiritual Babylon, Babeli ya kiroho, Babeli ya kikanisa. Na hiyo ndio imeharibu dunia yote. Kama vile zamani Babeli ya kipagani, wapagani hao wa Babeli walikuwa wamejaza ibada za kipagani, ibada hizo zote za kipagani. Roma ilipotokea na kanisa la Roma, mwanamke kahaba anaitwa Babeli mkuu, ikaleta hizo ibada zote kwa za kipagani kwa Wakristo. Roma ndio imetuletea hiyo upagani wote. Sikia Jeremia 52, Jeremia 52 mstari wa 31. Tarehe 25 Disemba ni ya nani? Sikia sio Yesu alizaliwa, ni ya Wababeli. Sikia.
Hata ikawa katika mwaka wa 37 wa kuhamishwa kwake Yoakimu mfalme wa Yuda, katika mwezi wa 12,
Sikia, katika mwezi wa 12, mwezi wa 12 hiyo inaitwa Disemba. Kwa hivyo mwezi ni wa 12, twende.
siku ya 25 ya mwezi,
Sasa sikia, siku ya 25 ya huo mwezi, kwa hivyo ni tarehe 25 mwezi wa 12 Desemba. Sikia,
Evil-Merodaki mfalme wa Babeli,
angalia, angalia. Evil-Merodaki alipokuwa anatawala hii Babeli hii,
katika mwaka wa kwanza wa kumiliki kwake, akamwinua kichwa chake Yoakini mfalme wa Yuda, akamtoa gerezani,
akatoa mfungwa gerezani. Alafu endelea kidogo,
akasema naye maneno mazuri,
sherehe inaendelea Babylon.
akaweka kiti chake juu ya vichwa vya wafalme waliokuwa pamoja naye huko Babeli.
Sherehe ya hiyo inaendelea Babeli, sio ya Wakristo, sio ya Wayahudi, ni Babeli, sherehe ya Babeli, watu wasiojua Mungu. Twende.
Naye akabadili mavazi yake ya gerezani,
Akabadilishiwa mavazi hiyo tarehe 25 Disemba. Ndio maana watu wanabadilishiwa mavazi, wanabadilisha mavazi kila tarehe 25 Disemba kwa kufuatia sheria za wapagani. Nani alituletea? Ndio yule mama kahaba tunaendelea naye. Yeremia 7:18. Sikia. Yeremia 7:18. Ukisikia mtu akisema Yesu alizaliwa tarehe 25 Disemba, anaabudu upagani, anafuata upagani. Anafuata upagani. Oho. Hiyo ni upagani wa Babylon. Sio Yesu. Ndio unaona tunasoma kitabu cha Yeremia, Agano la Kale, mambo yaliyofanywa Babylon miaka ya zamani kabla Yesu azaliwe. Hii serikali ndio ilitawala dunia. Walikuwa ndio walileta 25 December. Kwa hivyo sio Wayahudi, wa Babeli, watu wasiojua Mungu. Kwa hivyo hata leo tarehe 25 Desemba si ya Wakristo, ni ya Wababeli hawa. Tutaelewa vizuri tukichambua yule mwanamke. Yeye ndiye ametuletea hii mambo ya Babeli, na ndio maana anaitwa Babeli mkuu. Kanisa ila mpinga Kristo ndio limetuletea mapokeo ya Babylon. Soma.
Watoto huokota kuni
Yeremia 7:18 inasema, angalia vile walikuwa wanasherehekea, Watoto walikuwa wanaokota kuni, alafu
na baba zao huwasha moto.
baba zao walikuwa wanawasha moto. Mtumishi, acha tuongezee mtumishi taa, maana tuna nyingi hapa. Si ndio? Ili uone vizuri sikwame.
Mmenidhulumu sana.
Ah, wewe uko sawa hapo. Sasa twende usome ili twende mbio mbio.
Inasema watoto huokota kuni
Watoto wanaokota kuni, baba zao walikuwa wanawasha moto.
na baba zao huwasha moto, na wanawake hukanda unga
Wanawake walikuwa wanakanda unga,
ili kumfanyizia mikate malkia wa mbinguni,
wanapika mikate. Sikia sherehe wa Babeli, wanakula mikate, chapati kama vile leo pilau na mandazi, walikuwa wanapikia mikate marukia wao wa mbinguni, Semiramis. Twende,
na kuwamiminia miungu mingine sadaka za kinywaji,
rudia hapo, kila mtu asikie hiyo. Soma.
na kuwamiminia miungu mingine sadaka za kinywaji,
Na kuwamiminia miungu mingine. Kwa hivyo hiyo tarehe 25 Disemba, sherehe ya mikate, sherehe inachinjiwa ni ya miungu, miungu ya Babylon. Ndio hiyo ukiona watu tarehe 25 wakula chapati, pilau, wanachinja ng'ombe na mbuzi, wanamiminia miungu ya Babeli. Miungu mingine inatolewa sadaka, kafara. Walikuwa wanachinja ng'ombe, mbuzi, kondoo, nguruwe, kila mnyama wanachinja kwenye miungu yao. Unasikia ni sherehe ya miungu mingine Babylon. Kwa hivyo hata leo ukiona watu wanasema Yesu alizaliwa tarehe 25 Disemba, amenyweshwa mvinyo wa mama kahaba huyu. Huyu ndio huyu tunaendelea naye. Huyu ndio anaitwa Babeli mkuu. Huyo ndiye amemaliza dunia. Huyo na kuamiminia, soma msomi, na kuamiminia miungu mingine sadaka na kinywaji wapate
wapate kunikasirisha mimi.
wakasirisha Mungu. Kwa hivyo tarehe 25 Disemba watu wanakula mikate na pilau na nini, wanakasirisha Mungu. Maana wanasema ni Yesu na si Yesu, maana waoni hiyo ni mambo ya Babylon na imeletwa na huyu mama. Rudi sasa hapa. Kumbe tarehe 25 Disemba ilikuwa Babylon. Na kama ilikuwa Babylon, wacha nikwambie kitu kingine ilikuwa Babylon. Utakuja kukigundua hapa. Huyu ndiye ameleta kila kitu yote dunia hii. Huyu mama anaitwa Babeli. Huyu Babeli mkuu. Huyu mama hatari sana. Huyu ndio tunachambua leo. Kwanza turudi pale Babeli. Babeli ilikuwa na kitu gani kingine mtumishi? Babylon. Kwanza tumeona walikuwa tarehe 25 Disemba. Kwa hivyo mama kahaba akatuletea. Tutaona hiyo. Jambo la pili, Wababeli walikuwa na nene? Sikia. Angalia, mfalme wa Babeli anaitwa Nimrod. Mwanzo 10:10. Soma. Anza fungu la 8. Inasema Nimrod ndiye alianzisha hii serikali. Sikia nikwambie point ya pili. Ai, lakini mtumishi, nitakuwa nimeenda mbele, watu nitawachanganya.
Wenyewe.
Enda Ufunuo 17 kwanza tuchambue mama, ili nikija kuchambua hiyo mambo na tunataka kuchambua watu waelewe. Tutarudi hapo, lakini kwanza tuchambue mama, si ndio?
Amina.
Maana sasa nikienda mbele hapo ninaanza kuchambua mambo ya huyu mama na watu hawajamuelewa huyu mama ni nani kwanza. Hata wajui mwanamke ni nini katika unabii. Kwanza tuchambue, tuweke msingi kidogo ili sasa tulinganishe. Ufunuo 17 mtomeshe fungu la 3 kuendelea. Twende.
Inasema hivi, akanichukua katika roho hata jangwani, nikaona mwanamke ameketi juu ya mnyama mwekundu sana,
Mwanamke ndiye huyu ameketi juu ya mnyama mwekundu.
sana, mwenye kujaa majina ya makufuru,
Mnyama shika amejaa majini ya makoforo.
mwenye vichwa saba na pembe 10.
Ana vichwa saba, pembe 10.
Na mwanamke yule alikuwa amevikwa nguo ya rangi ya zambarau na nyekundu,
Ana zambarau na jekundu. Hiyo yote ni unabii, tutauliza maana yake. Zambarau na nyekundu.
amepambwa kwa dhahabu na kito cha thamani na lulu.
Amepambwa kwa dhahabu na kito cha thamani na lulu.
Naye alikuwa na kikombe cha dhahabu mikononi mwake
Huyu mwanamke ameshika kikombe cha dhahabu mkononi mwake,
kilichojawa na machukizo na machafu ya uasherati wake.
na hiki kikombe ndio kimejaa machukizo na machafu ya uasherati wake ambao amenywesha dunia nzima. Twende.
Na katika kipaji cha uso wake alikuwa na jina limeandikwa la siri,
Na katika kipaji cha uso wake ana jina limeandikwa la siri. Anaitwaje? Sikia hapo sasa, hiyo ndio nilikuwa nachambua. Twende.
Babeli Mkuu,
Anaitwa Babeli Mkuu. Kwa hivyo huyu ndiye Babeli wa leo, Babeli wa kiroho. Babeli ya Nebukadneza ilimalizwa na Medo-Persia, lakini sasa hivi tunaishi wakati wa Babeli ya kiroho, ndio hii ya Agano Jipya, ndio huyu Babeli mkuu. Twende.
mama makahaba na machukizo ya nchi.
Tena anaitwa mama wa makahaba, Yeye ndiye mambo ya makahaba na machukizi ya nchi, yeye ndiye ameharibu dunia. Hata kina Raila na Ruto hawajui huyu ndiye ameharibu. Unasikia? Hata Raila na Ruto hawajui. Yule ameharibu dunia ni huyu. Na si Kenya peke yake. Rudia mstari wa 5. Sikia anaitwaje?
Babeli mkuu,
Huyo mwanamke anaitwa Babeli Mkuu, mama wa makahaba,
mama wa makahaba na machukizo ya nchi.
machukizo ya nchi, amechukiza, ameharibu dunia yote. Kwa hivyo ukitaka kujua nani ameharibu uchumi wa dunia, mafuta tunanunua lita moja 150 petroli ni huyu. Maisha yamekuwa ngumu, lita moja ya mafuta ya kukaanga shilingi sijui mia ngapi. Nani amefanya maisha imekuwa magumu? Ndio huyu. Nani anafanya? Na nilikuwa naangalia kwenye mtandao, alafu nikasikia Pope akisema, Pope akasema watu waambiwe kile kimefanya maisha ya magumu ni vita ya Ukraine. Alikuwa anasema hivyo juzi. Pope akasema ambia watu kile kimefanya maisha ya magumu ni vita ya Ukraine. Acha nikwambie, hiyo vita ya Ukraine nani ameleta? Huyu. Yeye mwenyewe tu. Yaani hiyo vita ya Russia ya Ukraine ni ya huyu. Hakuna mipango yote haipangwi na huyu. Huyu ndiye anaua kila kitu. Ufunuo 18 fungu la 23. Sikia. Oyo mama, oyo ndiye ameharibu dunia yote. Ndiye anapiga watu wakifa anacheka. Oyo, unajua ni kwa nini? Maana ni mipango yake ya namba 666 anaandaa. Mipango yake ya 66 ndio anaandaa. Ile vita ya Ukraine na Russia ndiyo anaandaa wakiwa na Amerika. Roma na Amerika. Wao ndio wenye hiyo vitu yote. Na mwisho wa hiyo vita ni 666, mpango mpya duniani. Ndio maana unaona anapigana. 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 Na Russia haiwezi achiliwa namna hiyo. Maana Russia ikiwa namna hiyo, ala Amerika ikitangaza 666, Russia haitakubali. Lazima itiishwe. Yaani mpango lazima itiishwe kulingana na unabii, lazima Russia iwe chini. Ngoja utaona hiyo vita ya Russia vile itakuwa. Unacheza hiyo vita hiyo. Hiyo vita imepangwa na huyu na huyu, Roma na Amerika. Ndio wenye hiyo vita. Na wamepanga na wamemaliza. Nilikuwa nasikia watu wengine wakisema huko, akasema jameni, Pope ingilia kusimamisha hii vita, watu wanakufa. Hayuko huko. Lazima lengo litimie, lazima litimie, lazima litimie. Huyu na huyu. Ili waandae dunia yote kwa 666. Unajua Russia haiko kwa NATO. Kwa vile Russia haiko kwa NATO, lazima sasa Russia ikiwa peke yake hivyo, Russia ikiwa peke yake hivyo, haiwezi kubali mambo ya NATO, mambo ya Europe na mambo ya Amerika. Russia nayo lazima iwekwe chini. Na ndio unaona dunia yote inaelekeza Russia. Na mambo bado Russia itakubali. Wewe ngoja tu. Wacha vile Putin anarukaruka. Lazima atamalizwa nguvu. Nabii unasema Amerika ndio itabaki kuwa superpower. Na watafanya kazi na Roma. Roma akiwa na nguvu ya kiserikali, ya kidini, Amerika ikiwa nguvu ya kiserikali. Na ndio maana unaona lazima hiyo ni kitu ilipangwa. Yaani ya Putin anafikiri ni kitu hivi hivi, na akapewa kainchi kadogo, nchi ya Ukraine, kainchi ambao kadhaifu, na akaletwa ili wapigane. Ngoja utaona kile kitatokea. Unasikia kile kitatokea. Ndio unasikia Europe yote, Amerika yote, Europe yote iko upande wa Ukraine. Wanapigana na huyo. Ngoja kile kitatokea. Na walimwambia mapema, wakamwambia wewe Putin, utaona, utaregret baadaye. Maana hii ni mpango imepangwa. Maana kulingana na unabii 666 inakuja kutangazwa dunia yote, kwa falme zote, serikali zote, watu wapokee alama ya mnyama, alama ya Roma. Na Russia iweze, ikiwa haiko upande ule, Russia haiwezi kubali ya mambo ya NATO hii, haitakubali. Nayo lazima itiishwe. Lazima itatishwa. Ngoja utaona. Lazima mwisho wake utaona. Itakuwa ni mauaji makubwa mpaka asalimu amri na mpango mpya uletwe. Mwisho lazima wakubali sera za huyu na wa huyu, maana ni Mungu alisema. Russia itakubali mambo ya Roma na Amerika, lazima akubali. Asipokubali watamaliza kabisa. Ngoja utaona vile watafanya. Na mauaji ile iko huko ni makubwa kuliko ile unatangaziwa kwa radio ama kwa TV. Ile mauaji iko Ukraine na Russia ni mauaji makubwa. Uliona hata majeshi ya Russia inajiua wenyewe.
Maana hiyo ni mauaji makubwa iko huko. Mauaji sio hivi unafikiri, ni mbaya zaidi. Wewe tutaona kile kitatokea baadaye. Maana unabii unasema dunia yote italazimishwa hii alama ya mnyama. Nani anakuja kulazimisha hii alama ya mnyama? Ni huyo mnyama Amerika. Mauaji yanasimamiwa na nani? Ile kuandaa dunia yote itii serikali. Ufunuo 18, 18. Angalia mama kahaba huyu. Huyo ndiye anapanga hii vita yote. Ni kazi ya mpinga Kristo, hiyo ni kazi ya Roma na Amerika. Soma Biblia iseme.
Wala nuru ya taa haitamulika ndani yako tena kabisa,
Nuru ya taa itamulika ndani ya huyu mama kahaba tena kabisa.
wala sauti ya bwana harusi na bibi harusi haitasikiwa ndani yako tena kabisa.
Ndio.
Maana hawa wafanyabiashara wako
Hebu sikia, wafanyibiashara wako,
walikuwa wakuu wa nchi,
wafanyibiashara wote wakubwa wa dunia tutakuja kuona wote wako chini ya Roma. Hauwezi kuwa mbiashara mkubwa wa Safaricom, wa Airtel, wa sijui manini kama hujakubaliana na mpango hawa. Wafanyibiashara wakubwa wa dunia wote wako chini ya huyu. Tuendelee msome.
kwa kuwa mataifa yote walidanganywa kwa uchawi wako.
Hebu sikia, Biblia imesema mataifa yote, mataifa yote, yote, hata Russia ni taifa, lazima ikubali mambo ya huyu. Walidanganywa na uchawi wa huyu. Alafu
Na ndani
wewe, hiyo sasa soma na ndani yake.
yake ilionekana damu ya manabii
Hebu sikia, ndani ya huyu mama Roma ilionekana damu ya manabii. Kwa hivyo huyu ndiye aliua manabii. Tuende.
na ya watakatifu
Hebu sikia, ndani ya huyu mama ilionekana damu ya watakatifu. Huyu ndiye aliua watakatifu hapa tuliona jana. Tuende.
na ya wale wote waliouawa juu ya nchi,
Hebu sikia, na wale wote waliouawa juu ya nchi. Kwa hiyo, hebu rudia hiyo sentence wasikie. Na wale
na wale wote waliouawa juu ya nchi.
watu wote wanakufa hii dunia. Mauaji unasikia nini na nini na nini? Nani anapanga hiyo? Wewe. Hizi clashes unasikia. Unasikia hivi, multi-party, ati chama hiki na hiki. Hii ni mpango hawa. Ele nchi zote zikubali. Lazima nchi zote zitakubali mipango yake huyu mama. Biblia inasema ndani ya watu wote wameuawa hii dunia, damu yao ilipofuatiliwa na Mungu ndiye anasema ilisababishwa na Roma. Roma ndiye alisababisha hiyo. Kwa nini mauaji yanaendelea? Amerika na Roma, watu wanakufa Ukraine na Russia, lakini badala waingilia wasimamishe vita, wanawapatia silaha. Hiyo ni nini hiyo? Hata wewe situmie akili. Wanawapatia silaha. Wanawapatia Ukraine silaha. Piganeni. Kwa nini wasiingie wao wasimamishe? Mbona watupeane silaha na pesa? Paka wa Russia ikubali mpango wake. The New World Order and the New Age Movement. Mpango umepangwa na umekamilika, lakini hata rais wa Russia hakujua, alidanganywa na kanchi kadogo ya Ukraine, hakujua amepimwa na anamalizwa. Maana wakati fulani Russia ilikuwa superpower, sasa lazima ipimwe na imalizwe, maana mambo ya 66 yanakuja mbio. Roma inaleta 66 mbio na hakuna kupoteza muda. Swala mtumishi, hujamaliza mambo ya mama alafu tuchambue kidogo. Ufunuo 17 umefika 5. Soma 5, 6, 7. Sawa.
Na katika kipaji cha uso wake alikuwa na jina limeandikwa la siri,
Katika kipaji cha huyu mwanamke alikuwa jina imeandikwa la siri, Babeli mkuu,
Babeli Mkuu, mama makahaba na machukizo ya nchi.
anaitwa mama wa makahaba na machukizi ya nchi. Huyu ndiye ameharibu dunia yote. Alafu
Nikamwona yule mwanamke
umeshika hiyo. Mama wa makahaba na machukizi ya nchi. Huyu ndiye amechukiza nchi zote huyu. Twende.
amelewa kwa damu ya watakatifu
Kumbe ndiye huyu alionekana ameua watakatifu
na kwa damu ya mashahidi wa Yesu.
na mashahidi wa Yesu.
Nami nilipomwona nikastaajabu ajabu kuu.
Na Yohana alipoona akashangaa, mwanamke gani huyu ataua watakatifu na ataua mashahidi wa Yesu? Akashangaa. Malaika akaambia Yohana aje, sikia.
Na yule malaika akaniambia, kwani kustaajabu?
Malaika akaambia Yohana, bwana wewe Yohana unashangaa,
Nitakwambia siri ya mwanamke huyu
nitakwambia huyu mwanamke ni nani
na ya mnyama huyu amchukuae,
na huyu mnyama anambeba ni nani,
mwenye vile vichwa saba na zile pembe 10.
mwenye vichwa saba pembe 10. Wacha tuchambue sasa. Unabii umetafsiriwa na malaika. Malaika atuambie. Kwanza, mwanamke alionekana amekalia maji mengi. Mbali alikuwa kulikuwa na maji mengi. Maji mengi ni nini? Mstari wake mtumishi 15.
Nipo.
Kisha akaniambia, yale maji uliyoyaona
Kisha akaniambia, angalia, Yohana akaambiwa hivi, haya maji umeona
hapo aketipo yule kahaba ni jamaa
mahali yuko hapa yuko maji katika unabii ni jamaa, mikusanyiko ya watu, nchi zote za dunia, kabila zote.
na makutano na mataifa na lugha.
Huyo mama amekalia maji mengi, amekalia dunia yote. Waende kwa Luhya, waende kwa Jaluo, waende kwa Wakale, teremka kwa Wakamba, tenda kwa Wameru, Wakikuyu, Wamasai, kabila zote, Mijikenda kule Mombasa, wote wamekaliwa na huyu. Amekalia maji mengi. Malaika akaambia Yohana, hiyo maji mengi amekalia ni dunia yote, kabila zote, familia zote. Na ndio maana familia nyingi hata hapa siko upande wa Roma. Na tutakapokuwa tunamaliza utagundua familia nyingi hata yenu lazima kuwe na mwakilishi wa Roma. Hata kwenu mahali huko nyumbani kuna mwakilishi, maana amekalia jamaa, jamaa ni familia. Ako kwa karibu kila familia ina mwakilishi wa Roma. Kila familia hata yako ama yenu ina mwakilishi wa Roma. Amekalia jamaa, jamaa ni familia, mataifa, kabila na lugha zote. Huyu jambo la pili, anaendesha mnyama. Mnyama katika unabii nene, na huyu mnyama ana vichwa saba na pembe 10. Danieli 7:23. Mnyama katika unabii na ufalme, mnyama katika unabii na serikali, na serikali anaendesha serikali. Soma usikie Danieli 7:23.
Akanena hivi, huyo mnyama wa nne atakuwa ni ufalme wa nne juu ya dunia.
Akanena hivi, ndio tuliona mnyama katika unabii ni ufalme, kama vile tuliona Danieli akionyeshwa wanyama wanne, simba kutoka kwa maji, na dubu kutoka kwa maji, na chui kutoka kwa maji, na mnyama wa kutisha. Akaambiwa hizi ni falme kubwa nne zitatokea kutawala dunia: Babeli, Wameda, Wajemi, Wagiriki na Roma. Hizo peke yake ndio serikali zitokea kutawala dunia yote, ndizo hizo. Anaambiwa mnyama ni katika unabii ni ufalme. Kwa hivyo huu ni ufalme, hii ni serikali, hii ni serikali. Kwa hivyo mwanamke anaendesha serikali, tena amekalia maji mengi yako kila mahali duniani. Swali la tatu, mwanamke katika unabii ni nini? Waefeso 5:25. Sikia. Maana angalia, maana angalia Waefeso 5:25. Hauwezi ona mwanamke kama huyu ati mwanamke mmoja amezina marais wote wa dunia. Huo ni unabii. Swali, mwanamke katika unabii ni nini? Sikia.
Enyi waume wapendeni wake zenu
Hebu tunaambiwa hivi, sisi wanaume tunaambiwa tupende wake zetu.
kama Kristo naye alivyolipenda kanisa
Angalia, kama vile Yesu alilipenda kanisa
akajitoa kwa ajili yake.
na akajitoa kwa ajili. Kwa hivyo wanaume tunalinganishwa Yesu, tunaambiwa tupende wake zetu. Mwanamke analinganishwa kanisa. Enyi waume wapendeni wake zenu kama vile Kristo alilipenda kanisa akajitoa kwa ajili yake. 32.
Siri hiyo ni kubwa,
Mambo ya wanaume kupenda wake zao, Biblia inasema siri hiyo ni kubwa.
ila mimi nanena habari ya Kristo na kanisa.
Lakini kile naongea ni mambo ya Yesu na kanisa.
Na kanisa.
Kwa hivyo mwanaume tunalinganishwa Yesu, mwanamke analinganishwa kanisa. Hili ni kanisa. Mwanamke safi huyu tutaona Ufunuo 12, kanisa safi. Mwanamke uko hapo Ufunuo 17, kanisa kahaba. Makanisa mawili Yohana alionyeshwa, makanisa mawili duniani. Kanisa la Mungu inalinganishwa mwanamke safi na kanisa la shetani, lile linawakilisha shetani, ndio ile la mpinga Kristo, na ndio limeshikilia dunia yote. Ili swali, sikia Ufunuo, labda tuongeze fungu lingine, Ufunuo 21:9. Mwanamke katika unabii ni kanisa, ongeza.
Akaja mmoja wale malaika saba
Akaja mmoja wale malaika saba
waliokuwa na vile taa saba
waliokuwa na vitasa saba,
vilivyojaa yale mapigo saba ya mwisho,
vilikuwa vimejaa mapigo saba ya mwisho, tutayaona hapa Mungu akijalia. Twende.
naye akanena nami akisema,
Malaika akaambia Yohana hivi, Yohana kuja.
njoo huku nami nitakuonyesha yule bibi harusi,
Angalia, angalia. Yohana aliambiwa kuja, nitakuonyesha yule bibi harusi,
mke wa mwana kondoo.
mke wa mwanakondoo ndio huyu. Mwanakondoo ni Yesu, mke wake kanisa lake ndilo hili. Kumbe mwanamke katika unabii ni kanisa. Hii ndio kanisa la Yesu. Linalinganishwa mwanamke anaitwa bibi harusi, mke wa mwanakondoo. Yesu analinganishwa kijana, bwana harusi anakuja kuwa mke wake, bibi harusi wake.
Ndio huyo tutakuja kuwa. Kumbe mwanamke katika unabii ni kanisa. Kwa hivyo huyu mwanamke kahaba ni kanisa kahaba. Ni kanisa ambayo inaendesha mnyama na limekalia dunia yote. Lakini Biblia ikasema sikia, ele wewe mwanamke ni kahaba, ni kanisa kahaba. Maana yake ni nini? Ezekieli 16:32. Kwa nini ile kanisa lilinganishwe na mwanamke kahaba? Kanisa kahaba. Kwa kawaida swali, mwanamke kahaba ni mwanamke gani? Ezekieli 16:32 nasema
Mke wa mtu azinie
mwanamke kahaba ni mwanamke anayezini,
akaribishaye wageni badala ya mumewe.
anakaribisha waume wengine badala ya mume wake. Kwa angalia sasa, angalia sasa. Kwa hivyo hili kanisa nalo linalinganishwa na mwanamke kahaba. Maana yake ni nini? Ni kanisa limeacha mume wake. Ni kanisa limeacha mume wake. Sasa swali ni hili, mume wa kanisa ni nani? Isaya 54 mstari wa 5. Mume wa kanisa ni nani? Ni Yesu. Ni kanisa limeacha Yesu. Hili kanisa limeacha Yesu, limeacha Mungu, ndio maana lime binadamu anaabudiwa kama Mungu duniani na anajiita yeye ni Mungu. Soma.
Usiogope, maana hutatahayarika.
Hapana. Isaya 54:5 msome.
5. Kwa sababu muumba wako ni mume wako,
Muumbaji wako ndiye mume wako.
Bwana wa majeshi ndilo jina lake,
Na huyo mume wetu anaitwa Bwana wa majeshi.
na Mtakatifu wa Israeli ndiye mkombozi wako.
Mtakatifu wa Israeli ni Yesu. Yeye ndiye mwokozi wetu.
Yeye ataitwa Mungu wa dunia yote.
Na Yesu ni Mungu wa dunia yote. Oh. Kumbe ni kanisa limeacha mume wake ambao ni Mungu. Limeacha Mungu. Limeacha Yesu. Tusalimiane. Mnashika hizo pointi vile tunaenda mbio mbio. Mambo ni mengi, muda ni kidogo. Shika maneno. Ne kanisa inaitwa kahaba limeacha mume wake. Mume wa kanisa ni Mungu. Ni Mungu. Paulo akiandikia kanisa wa Korintho wa pili 11 fungu la 2 anawaambia, mimi niliwaleta kwa Yesu ambaye ni mume wenu moja, ili niwalete mkiwa bikira safi kwake. Sikia vile anasema Korintho wa pili 11:2.
Maana nawaonea wivu,
Paulo anaambia Wakorintho hivi, kanisa wa Korintho, mimi nawaonea wivu, wivu wa Mungu.
wivu wa Mungu, kwa kuwa naliwaposea mume mmoja
Angalia, anaambia sikieni nyinyi kanisa ya Korintho, niliwaposea mume moja. Yaani mimi niliwaleteni wahusianisha na mwanaume moja
ili nimletee Kristo bikira safi.
ili niwalete kwa Yesu mkiwa bikira safi. Kanisa inalinganishwa bikira, mume mmoja wake ni Yesu. Kwa hivyo mume wa kanisa ni Yesu. Sasa angalia, mwanamke huyu kahaba anaitwa kahaba, ameacha mume wake, ameacha Yesu, ameacha Yesu. Swali, ile kanisa limeacha Yesu kwa njia gani? Sasa sikia Yohana 1:1. Hili kanisa limeacha Yesu kwa njia gani? Sikia, ndio maana inaitwa kahaba. Ndio hii kanisa la mpinga Kristo, na ndio limeshikilia mipango yote mibaya duniani ili na hili kanisa ndio mahali shetani anakaa. Sikia Soma hiyo kwanza, tutaenda mbele. Soma.
Hapo mwanzo kulikuwako neno,
Biblia inasema pale mwanzo kulikuwa na neno. Biblia yangu iko wapi mtumishi? Hapo mwanzo kulikuwa na neno,
naye neno alikuwako kwa Mungu,
naye neno alikuwa kwa Mungu, na neno alikuwa Mungu.
naye neno alikuwa Mungu.
Bwana asifiwe.
Amen.
Ati neno ni nani? Ni Mungu.
Mungu.
Neno ni nani? Mstari wa 14.
Inasema hivi, naye neno alifanyika mwili
Neno akafanyika mwili, akakaa kwetu,
akakaa kwetu, nasi tukauona utukufu wake,
tukaona utukufu wake.
utukufu kama wa mwana pekee atokaye kwa Baba, amejaa neema na kweli.
Huyo neno alifanyika mwili ni nani?
Kristo ndio huyo,
Si ni Yesu? Kwa hivyo Yesu ni Mungu.
ni Mungu.
Hapo mwanzo kulikuweko neno, naye neno alikuweko kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Neno akafanyika mwili akakaa na sisi. Huyo ni Yesu. Na Yesu ni Mungu. Yesu ni Mungu. Bwana asifiwe.
Amen.
Yesu ni Mungu. Isaya 9:6. Shika hiyo. Kuna watu wanafanya mihadhara. Mimi nataka niwatahadharishe Wakristo mapema, Wakristo wenzangu. Kuna watu wanafanya mihadhara na Waislamu, na wengine wakifanya mihadhara na Waislamu wanaanza kulinganisha. Nimeona kwa mitandao Wanaanza kulinganisha kati ya Yesu na Muhammad. Wanaanza kuuliza kati ya Yesu na Muhammad, nani wa kuaminiwa? Wewe siwezi fanya kitu kama hiyo. Wewe unataja Yesu, ulinganishe Yesu na mtu. Yesu atikati ya Yesu na Muhammad, nani mtumwa wa Mungu? Hiyo ni kitu gani hiyo? Hao Wakristo wamepotoka hao. Hawajui Yesu ni Mungu. Tena sio Mungu hivi hivi. Ya Yesu ni Mungu mkuu. Soma Isaya 9:6.
Maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa,
Sikia hiyo, alafu niambie huyo ni nani anaongelewa. Kwa ajili yetu mtoto amezaliwa, tumepewa mtoto wa kiume,
tumepewa mtoto mwanamume, na uwezo wa kifalme utakuwa begani mwake,
uwezo wa kifalme utakuwa begani ya huyo mtoto.
naye ataitwa jina lake
Sasa hebu sikia vile huyo mtoto anaitwa. Ataitwa jina lake, anaitwaje?
Mshauri wa Ajabu,
Yesu anaitwa mshauri wa ajabu.
Mungu mwenye nguvu,
Shika kiti cha pili, Mungu mwenye nguvu. Yesu ndiye Mungu mwenye nguvu.
Baba wa milele,
Soma. Shika bila Biblia inasema Yesu ni Baba wa milele, alafu
Mfalme wa amani.
kuisha maneno. Yohana 5:18. Watu kucheza na Yesu, unachezea maisha yako. Usiwahi linganisha Yesu na binadamu kama Muhammad. Never. Labda ulinganishe Muhammad na Paulo. Labda ufanye mhadhara wa kuuliza kati ya Muhammad na Paulo nani mtumwa wa Mungu, ama Muhammad na Petro, lakini si Muhammad, si Yesu na Muhammad.
Hebu nichangie kidogo.
Atuchangie.
Mungu wa Waislamu na Mungu wa Mkristo kamili sio moja. Mungu wa Muislamu ni tofauti na Mungu wa
Basi huyu amesema kweli. Huyo uko 100 kwa 100 umepata. Umepata.
hakuna Mungu
Na hakuna hiyo, ndio maana hiyo mihadhara hiyo Wakristo wameingizwa kwa mihadhara ya kukufuru bila kujua. Soma Yohana 5:18. Sikia.
Basi kwa sababu hiyo Wayahudi walizidi kutaka kumuua,
We angalia, wewe Wayahudi wakachukua mawe, wanataka kuua Yesu. Ngoja, ngoja. Wanataka kumuua kwa nini? Soma.
kwa kuwa hakuivunja Sabato tu,
Wanasema ati Yesu amevunja Sabato.
bali pamoja na hayo
Sasa sikia hiyo. Ila iliwakasirisha sana. Pamoja na hayo,
alimwita Mungu baba yake,
wewe sikia. Wanasema Yesu ameita Mungu baba yake. Sasa sikia mahali atasoma. Soma.
akajifanya sawa na Mungu.
Akajifanya sawa na Mungu, maana Yesu yuko sawa na Mungu. Kwa lugha ya Wayahudi, Yesu vile alitamka, Wayahudi original tongue, lugha halisia ya hiyo andiko, ni kumaanisha Yesu anasema ako sawa na Mungu. Wakachukua mawe, wakasema huyu mtu anasema ako sawa na Mungu, na huo ndio ukweli, na hiyo ndio siri wa Kristo wengi hawajui hata leo. Yesu ako sawa na Baba, walikubaliana wote, they are equal. Kwa hiyo usifikiri huyu Yesu aliyetutuma tuje hapa, huyu Yesu anatutuma kuhubiri hapa si kama mtu. Oh, anaitwa Mungu mkuu, Baba wa milele. Yohana 10:33. Wanachukua ambaye anataka kumpiga. Ati wanasema wewe unajifanya sawa na Mungu. Unajua alikuwa amesema nini? Yohana 10:30. Yesu ni Mungu, na hili kanisa linachezea Yesu na kazi ya Yesu ndio linaitwa kahaba, na mtu yote anacheza na Yesu anapotea milele. Soma Yohana 10:30.
Mimi na Baba tu umoja.
Hebu sikia vile Yesu anasema. Yesu akaambia watu, mimi na Baba tu umoja. Sikia vile walifanya
Basi Wayahudi wakokota mawe tena ili wampige.
Wakaokota mawe tena. Walikuwa wameokota Yohana 5, Yohana 10 ilipofika wakaokota mawe tena wampige. Kwa nini? Soma.
Yesu akajibu, kazi njema nyingi nimewaonyesha
Akawauliza, mimi si nimehubiria mambo mengi na jameni,
zitokazo kwa Baba.
na zote zinatoka kwa Baba.
Kwa ajili ya kazi ipi katika hizo mnanipiga kwa mawe?
Kwa hizo kazi zote jameni nimewaonyesha, kwa nini mnataka kunipiga? Ni kazi gani mnaona mbaya nimefanya mpaka mnataka kunipiga mawe? Sasa sikia vile wanamjibu. Sikia.
Wayahudi wakamjibu,
Wayahudi na walikuwa ni waandishi wa sheria na Wafarisayo wakuu wa dini. Walielewa Biblia Agano la Kale kindani mpaka original language yake. Wakamjibu hivi, sikia vile wanamjibu. Soma.
kwa ajili ya kazi njema hatukupigi kwa mawe,
Sisi hatukupigi kwa mawe kwa kazi nzuri unafanya.
bali kwa kukufuru.
Wewe umekufuru. Angalia hapa, angalia. Na usisahau nabii wa jana. Pembe ndogo tuliona inakufuru Mungu, kutukana. Kukufuru ni nini? Endelea.
Na kwa sababu wewe uliye mwanadamu
Sasa sikia, wakamwambia wewe uliye binadamu
wajifanya mwenyewe u Mungu.
unajifanya Mungu. Yaani wakamwambia wewe umejifanya wewe ndiye Mungu. Wao wanaona tu ni mtoto wa Maria na mtoto wa Josefu, lakini alipotamka mimi na Baba ni kitu kimoja, wakamwambia umejifanya wewe uko sawa na Mungu. Yesu ako sawa na Mungu kama una habari. Ako level moja, huwezi tenganisha. Ni kukubaliana, ndio tuna Mungu mmoja, Baba, Mwana, Roho. Hiyo ndio Mungu mmoja. Wakristo hapo ndio wengi tumedanganywa, tunaendelea kudanganywa. Mathayo 28:19. Yesu alisema endeni mkahubiri na mubatize watu kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Jina la, sio majina ya, sio watatu, ni moja. Jina la, soma
Basi endeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la
hapo polepole. Mkiwabatiza kwa jina la, sio majina ya. Hatuombi miungu mitatu, tunaomba Mungu mmoja. Moja katika utatu. Kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Na huyo ndio Mungu mmoja. Thibitisho Mathayo 3:17. 3:17 Yesu anapobatizwa pale Jordan. Watu watatu walishuhudia. Huyo ndiye anaitwa Mungu mmoja. Na Yesu ana Mungu na watu hawana habari. Wacheni waambie, ukiendea Yesu usifikiri unaendea kama mtu hivi, unaendea Mungu mkuu. Level moja. Takusomea fungu jingine hapa. Soma kwanza hiyo. Na hii ndio Roma imecheza nayo. Anajifanya Mungu dunia hii. Yaani anadhalilisha Yesu na kazi ya Yesu. Yesu ana Mungu mkuu. Ndiye ameumba kila kitu. Yeye ndiye Mungu anaumba kila kitu. Hawezi shusha Yesu na Baba. Wote wako level moja. Level moja. Nitakusomea Biblia, soma.
Natazama sauti toka mbinguni ikisema,
Tazama. Wakati Yesu anza 16 wasikie ni baada ya Yesu kubatizwa.
naye Yesu alipokwisha kubatizwa, mara akapanda kutoka majini, na tazama mbingu zikamfunukia,
Baada ya Yesu kubatizwa na ametoka majini. Angalia, tuangalie hapa vizuri. Yesu ndiye huyo ako kwa maji Jordan, mbingu nazo zikafunguka. Alafu
akamwona Roho wa Mungu akishuka kama hua
angalia, Roho alishuka. Ona utatu mtakatifu. Mwana ako hapa kwa maji, Roho akashuka,
akija juu yake.
alafu
Na tazama sauti kutoka mbinguni ikisema,
angalia, sauti hiyo ni ya Baba. Huo ndiye Mungu mmoja sasa. Baba anaongea mbinguni, Roho ameshuka, Yesu ako majini. Hiyo ndiyo Mungu mmoja, utatu mtakatifu. Sauti inatoka inasemaje kutoka mbinguni? Msome.
huyu ni mwanangu mpendwa wangu ninayependezwa naye.
Wafilipi 2:5 na 6. Jamani, shika hii ndugu yangu, kuanzia leo uangalia Yesu kwa mtazamo mwingine na usicheze naye. Ukiita Yesu hivi, ujue unaita Mungu mkuu. Yaani Yesu, Yesu. Ulinganisha Yesu na Muhammad, umepotea.
Hatuabudu Mungu mmoja Waislamu.
Sasa tunabado Yesu ana Mungu mkuu. Wakosa, sikia hiyo mstari wa Filipi 2:5. Sikia hiyo mstari.
Iweni na nia hiyo hiyo ndani yenu ambayo ilikuwa pia ndani ya Kristo Yesu,
Hebu sikia, tunaambiwa tuwe na nia kama ile ilikuwa ndani ya Yesu.
ambaye yeye mwanzo alikuwa yuna namna ya Mungu,
Shika Kiswahili. Alikuwa yuna namna ya Mungu.
naye hakuona kule kuwa sawa na Mungu,
Hiyo ni Kiswahili na sisi tuko Nairobi. Nairobi inakaa Waswahili. Rudia hiyo. Hakuona nini?
kule kuwa sawa na Mungu
Biblia imesema Yesu ako sawa na nani?
na Mungu.
Sasa Kiingereza inasema equal with God. Equal with God. Yesu ako equal, level moja hivi. Hauwezi weka Yesu hapa uongo. Anafanyika mwana kwa njia gani? Kwa nini aitwa mwana wa Adamu? Kwa nini aitwa mwana wa Mungu? Kwa nini aitwa mwana wa Daudi? Sasa sikia. Kwa nini anaitwa mwana wa Mungu? Wa Zaburi 2:7. Through declaration ni Baba sasa katika mpango wa kuokoa binadamu. Ilazimu Mungu ajitoe kwa sababu alisema ukila tunda utakufa. Mungu mwenyewe aje afe kwa ajili ya sheria yake. Ndio Mungu mwenyewe akajitoa kufa badala ya sheria ibadilike. Na akapenda binadamu badala ya Adamu na Hawa wafe wapotee milele. Mungu mwenyewe aliyesema ukila utakufa, Mungu mwenyewe ndiye alikuja kufa kwa ajili ya sheria yake. Ilikuwaje?
Nitaihubiri amri Bwana aliniambia,
Angalia mtumishi kuja hapa. Angalia, tumesikia wako sawa na Mungu. Ndio hawa wako sawa na Mungu. Na vile wako sawa na Mungu, wote wako sawa. Baba, Mwana, Roho. Sasa Nani atakuja kuokoa dunia? Maana walisema ukila tunda utakufa. Adamu na Hawa wakadanganywa shetani wakala. Mungu abadilike na Mungu hakukubali binadamu waangamie kwa upendo wake. Yeye mwenyewe ndiye alijitoa, maana ndiye alisema ukila utakufa. Mungu mwenyewe ndiye alijitoa. Alijitoaje? Sasa sikia
Nitaihubiri amri.
Ni mbinguni sasa. Huyo ni Baba na Yesu. Hapo ndio maneno ilianza ya mwana. Mwana ilitokea wapi? Sikia Biblia. Nitaihubiri amri
Bwana aliniambia,
Yesu anasema nitahubiri amri. Bwana aliniambia. Bwana alimwambia nini?
ndiwe mwanangu, mimi leo nimekuzaa.
Ndiwe mwanangu, Mimi leo nimekuzaa. Biblia inasema Yesu anaitwa mwana kwa kuhubiri amri. Kiingereza inasema I will declare a decree. Declaration. Yesu anafanywa mwana wa Mungu kwa njia gani? Wote wako sawa. Lakini sasa kwa sababu ya lazima mmoja aokoe dunia, wakasema mimi nitakuwa wewe utakuwa baba, mimi nitakuwa mwana. Akajishusha. Ndiye akamwambia kuanzia leo, rudia hiyo, I will declare a decree. Nitahubiri amri. Wewe ni mwanangu, nitakuwa nakuita mwana wangu, nami utaniita baba. Hapo ndio neno Yesu mwana wa Mungu ikatokea. Lakini wote wako sawa. Ili aje sasa, aache uungu, aje kukuokoa wewe na mimi. Mungu mwenye nguvu ndiye anakuja kutuokoa. Usione kama uokovu wetu ni wa kitu kidogo hivi. Ni wokovu hatari. Mungu mwenyewe alishuka kwa ajili yako ili sheria isibadilike. Soma hiyo fungu tena. Nitahubiri amri.
Bwana aliniambia,
Anza.
Nitaihubiri amri.
Kwanza ipate, maana naona bado hujapata. Si urudi Zaburi 2:7 ili usome vile imeandikwa.
Nitaihubiri amri. Bwana aliniambia,
Hebu sikia Mungu vile anaambia Yesu.
Ndiwe mwanangu,
Mungu anasema nitahubiri amri. Hiyo ni amri Mungu alihubiri ya kufaa kuita Yesu mwana. Kwa hivyo Yesu anaitwa mwana wa Mungu kupitia kwa declaration. I will declare a decree. Wewe ni mwana wangu, mimi leo nimekuzaa.
Mimi leo nimekuzaa.
Waebrania 1:5. Anamwambia wewe utakuwa unaitwa baba na mimi utaniita mwana. Na wakakubaliana. Ndio kwa Biblia nzima unakuta Yesu anaitwa mwana wa Mungu. Watu wanaanza kusema sasa huyu si mtoto wa Mungu huyu. Yaani unamwona mwana wa Mungu bila kuelewa huyu ni nani? Yeye ndiye Mungu. Wamekubaliana ili aokoe dunia, akaacha uungu. Ndio Wafilipi ilisema akaacha uungu na utukufu. Alikuwa sawa na Mungu. Biblia imesema akaona hakuna haja ya kuwa sawa na Mungu akiendelea kukaa mbinguni wakati dunia imepotea. Walikuwa sawa hivi, sawa. Huyu ndiye tunaongea habari yake, na si wa mchezo huyu. Huyu si wa mchezo huyu. Ni Mungu mkuu. Usicheze na Yesu kuanzia leo. So, abudu Yesu kwa imani. Enda kwa Yesu kwa imani. Na uende ukijua haujapungukiwa chochote. Unapoenda kwa Yesu, yeye ni Mungu mkuu, haujapungukiwa chochote. Asante mtumishi, unaweza kaa. Ngoja asome hiyo ukae. Waebrania 1:5.
Kwa maana alimwambia malaika yupi wakati wowote,
Biblia inauliza ni malaika gani wakati wote Mungu alimwambia, ati alimwambia ndiwe mwanangu, mimi leo nimekuzaa.
ndiwe mwanangu, mimi leo nimekuzaa, Na tena
Hebu sikia hapo. Na tena
mimi nitakuwa kwake baba,
angalia, mimi nitakuwa kwake baba. Walikubaliana, mimi nitakuwa kwake baba
na yeye atakuwa kwangu mwana.
Na yeye atakuwa kwangu mwana. Biashara ikaishia hapo. Mstari wa 8, sikia. Sikia, sikia.
Lakini kwa habari za mwana asema,
Kwa habari ya mwana sasa anasema,
kiti chako cha enzi Mungu.
hey, angalia, angalia baba akiongea habari ya Yesu. Anasemaje? Rudia.
Lakini kwa habari za mwana asema,
Kwa habari ya mwana Mungu anasema hivi, sikia
kiti chako cha enzi Mungu ni cha milele na milele.
Mungu anaita Yesu Mungu. Rudia hiyo. Yaani shika Biblia Bwana. Elewa Yesu ni nani? Baba anasema, akiongea malaika anasema hao ni watumishi nini nini wako chini yao, lakini akiongea Yesu anasema kiti chako cha enzi Mungu. Mungu anaita Yesu Mungu. Soma.
Lakini kwa habari za mwana asema, kiti chako cha enzi Mungu
Kwa habari ya mwana anasema kiti chako cha enzi Mungu
ni cha milele na milele.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Mungu.
Sasa ndio huyu naye anajifanya Mungu wa dunia hii. Roma ikatokea kujifanya Mungu. Ai, ndio hii kanisa lake. Tuendelee na hii mama kahaba. We, ameacha Mungu, ameacha Yesu. Hili kanisa halitambui Yesu. Limeweka binadamu awe Yesu wa dunia hii, ati yeye ndiye Mungu wa dunia. Hebu angalia. Motomeshe.
Huyu mimi.
Motomeshe. Mwanamke kahaba anajifanya Mungu.
Mungu
Ufunuo 17 fungu lake la 3. Tunataka tuulize hili kanisa la Roma ndio. Hii ndio kanisa la Roma na hii ndio linaongozwa na shetani na ndio limeharibu dunia yote. Hiyo mimi sitakuficha hiyo. Hii ndio limeharibu dunia yote. Fungua masikio mawili hapo. Hili ndio limeharibu dunia yote hii. Na hapa ndio shetani anakaa. Soma.
akanichukua katika roho hata jangwani, nikaona mwanamke ameketi juu ya mnyama mwekundu sana, mwenye kujaa majina ya makufuru.
Angalia wewe mnyama, angalia hapa. Mnyama anayeendesha mwanamke huyu amejaa majini ya makufuru. Swali, kukufuru ni nini? Luka 5:21. Rudi hapo. Kumbe hii serikali inaendesha hii kanisa ya Roma imejaa majini ya makufuru. Kukufuru ni nini? Sikia.
Basi wale waandishi na Mafarisayo wakaanza kuhojiana wakisema, ni nani huyu asemaye maneno ya kukufuru?
Kukufuru ni nini? Na yamejaa kwa hii mnyama. Sikia.
Ni nani awezaye kusamehe dhambi isipokuwa Mungu peke yake?
Kwa hivyo binadamu wa kawaida akidai kusamehe dhambi, huyo mtu anakufuru. Kwa hivyo hii kanisa na serikali zimeungana ndani yake, binadamu anakufuru. Ndio maana mnyama na majini ya makufuru, binadamu anadai kusamehe dhambi. Angalia, watu wanaenda mbele ya mtu kwa hii kanisa, wanapelekea mtu dhambi huyu. Ndio maana mnyama huyu anaendesha hili kanisa, wameshikana serikali na kanisa, imejaa majini ya makufuru. Ndani ya Roma ndio binadamu anapelekewa dhambi, na hiyo kinyume cha Biblia. Angalia badala ya hili kanisa lielekeze watu kwa Yesu, Waebrania 7:25, ambao Yesu yuko mbinguni akituombea, anajishughulisha kwa mambo ya dhambi, ili kanisa linapeleka watu kwa viongozi wa kanisa. Angalia hii. Angalia hii. Sione hapa. Ya mtumishi. Uko hapo?
Niko hapo kabisa.
Uko hapo wapi?
Waebrania.
Uko Waebrania 7.
Kabisa.
Ah, umefika?
Kitambo.
Ai, hebu angalia vizuri kama ni hapo. Wewe unajua unaweza kuwa uko hapo.
Niko hapo kabisa.
Kabisa kabisa.
Kwa imani.
Kwa imani. Ngoja tuone. Haya. Hebu kama uko hapo, hebu soma.
Nisome kidogo.
Ngoja kidogo.
Unajua miaka ikienda macho inapotea.
Okay, sasa yako imepotea, tubadilishe msomi. Yako imepotea sasa. Yako haijapotea mzee.
Nimeiona.
Umeiona? Ah, uko sawa.
Nimeiona.
Ngoja kidogo hapa. Kuna kitu hapa. Try fungue hapa mtumishi. Ni software hapa tuliweka. We mtumishi. Microsoft Office eh? Iko hapa? Oh, iko hapa. Mtumishi. Iko hapa.
Ndio hiyo.
Iko hapa eh?
Finally.
Finally umefika eh?
Nimefika.
Haya. Mtumishi. Hapa mtumishi kwambia usoge mbele utasogeza na hii. Soma.
Naye kwa sababu hii,
Naye kwa sababu huyo ndiye Yesu anazungumziwa,
aweza kuwaokoa kabisa wao wamjiao Mungu kwa yeye,
ana uwezo, hebu shika Kiswahili hicho, aweza kuwaokoa kabisa wao wamjiao Mungu kwa yeye. Kwa hivyo Yesu ana uwezo wa kuokoa kabisa, sio kuokoa nusu, kuokoa kabisa. Yeyote ataenda kwa Mungu kupitia kwa yeye Yesu. Kwa nini?
maana yu hai siku zote ili awaombee.
Maana Yesu yuko hai siku zote atuombee. Kwa hivyo mtu yote anaenda kwa Mungu kupitia kwa Yesu ataokolewa. Na unaokolewa kabisa. Angalia huyu Mpinga Kristo, ndio maana mwanamke yule ana mnyama na majina ya makufuru.
Badala ya elekeza watu kwa Yesu ambayo tumeambiwa kwa siku zote akituombea, ili kanisa linaelekeza watu kwa kiongozi wa kanisa. Ndio hawa. Huyo ndiye anaombea watu na kupelekewa dhambi. Hawa anapanga laini hapo akimletea dhambi. Enda mbele. Ndio huyu. Angalia, si ndio hawa? Ndio hawa. Ndio maana yule mama ameitwa kahaba. Angalia, ndio huyu kiongozi, unakuja unapiga magoti, unatubu dhambi hapa, huyu ndiye anakuambia vile utasema. Baadaye enda hiyo ingine, hiyo. Hapo sasa achia hapo. Huyu unaenda kwake, unampigia magoti, unampelekea dhambi. Ndio maana Yohana akaonyeshwa mama kahaba ana majini ya makoforo, na kanisa na serikali pamoja ndani yake. Binadamu anadai kusamehe dhambi, alitambui kazi ya Yesu ambayo tumeambiwa kwa hii siku zote akituombea mbinguni. Sasa huyu ndiye anaombea watu. Watu wanaambiwa aende wapeleke dhambi kwa mtu. Yohana 8:24. Sikia, mtu yeyote anapeleka dhambi kwa hii system, taratibu ya mpinga Kristo, huyo mtu ni wa motoni. Sikia eh? Sikia. Yohana 8:24. Huyo mtu asipobadilika leo anaenda motoni. Amua ubadilike, usipeleke dhambi kwa mtu tena. Soma.
Kwa hiyo naliwaambieni ya kwamba mtakufa katika dhambi zenu,
Huyo ni Yesu anahubiri. Yesu anaambia watu kama vile anasema usiku wa leo hapa. Anawaambia mtakufa katika dhambi zenu
kwa sababu msiposadiki ya kuwa mimi ndiye,
kama mtaamini mimi ndiye nastahili hadi kupelekewa dhambi.
mtakufa katika dhambi zenu.
Potelea mbali. Anaambia hata hawa leo. Watu wote wako kwa hii system ya mwanamke kahaba ya mpinga Kristo, ya kupeleka dhambi kwa mtu badala ya kupeleka dhambi kwa Yesu ambaye tumeambiwa kwa mkono wa kuume wa Baba akituombea. Yeyote anaelekeza dhambi kwa mtu, Yesu anasema hata leo atakufa katika dhambi zake. Unajua ni kwa nini? Waebrania 9:22. Ndugu yangu, dada yangu, Mkenya mwenzangu, shika maneno haya, shika ujumbe huu. Hii ni system ya mpinga Kristo na imeharibu mambo mengi dunia na watu waelewi. Ya mama kahaba ndio hii system yake hii. Ndio anaitwa kahaba, ameacha Yesu, ameacha Mungu, ndio ameweka wanadamu Mungu, ndio hao. Soma.
Na katika Torati
Biblia inasema katika Torati, Torati ni sheria. Hey!
karibu vitu vyote husafishwa kwa damu,
Vitu vinasafishwa kwa damu.
na pasipo kumwaga damu
Hebu sikia, kama hakuna damu kumwagika, hakuna kusamehewa.
hakuna ondoleo.
Kumbe ili usafishwe dhambi lazima kuwe na damu, na ile damu ilimwagika kwa ajili ya dhambi zetu ni ya Yesu. Tusalimiane. Haleluya wapenzi, mubarikiwe nyote, mubarikiwe nyote.
Amen.
Huyu hajamwaga damu, alimwaga damu ya nani huyu? Huyu alikufia mwaga damu ya nani? Ili watu wapeleke dhambi kwake. Na ni damu. Damu itakuwa ya nani? Itasafisha dhambi za mtu anayepeleka kwa hawa. Wewe huwezi ona hiyo ni kupotea vile Yesu amesema watu watapotea kwa dhambi zao wasipoamini yeye ndiye. Maana yeye ndiye mwana-kondoo wa Mungu. Yohana 1:29. Yohana alipoona Yesu anamjia, akaambia watu, yule ndiye mwana-kondoo wa Mungu anayechukua dhambi za ulimwengu. Yesu ndiye kondoo wa Mungu anayechukua dhambi za dunia. Na amesema tusiposadiki yeye ndiye anastahili, tutakufa ndani ya dhambi zetu. Hii system ilikuja kupingana Yesu. Ndio maana ina mtu anajifanya Mungu 666. Ndio hii system. Ndio yule mama kahaba. Ndio hii kanisa hii. Na hapa ndio pia turudi tena mtumishi kitu kingine. Si ndio? Si turudi pale tulikuwa kidogo tuchambue kitu kingine hapo. Mengine tutaona mahali tutachia, si ndio?
Muhimu
Inasemaje mtumishi? Tuko wapi?
hapo kwa hiyo ingine.
Tuko kwa hiyo ingine. Mtumishi. Ati yule anasema tuko kwa hiyo ingine. Amesema tuko kwa hiyo, ngoja. Ngoja tuone tuko kwa hii hapa. Ngoja nipate hiyo kwa kitu yake yako. Mtumishi
Ndio hiyo.
ana makufuru ndio anaitwa kahaba. Usisahau hapa tunaongea point point, usiende uchanganyikiwe. Huyu mama, ili kanisa inaitwa kahaba maana limeacha Mungu. Mume wa kanisa ni Mungu, na tumeona Yesu ni Mungu. Na kazi ya Yesu mbinguni tumeona ni ya kutuombea na kutusafisha dhambi. Kwa yote anaenda kwa Mungu kupitia kwake. Damu ya Yesu ndio inaosha dhambi. Sasa angalia, Huyu naye anajifanya Mungu duniani. Kwa nia gani? Mwanadamu kuitwa Mungu tuliona jana. Sisome hata ile fungu lisoma Thesalonike wa pili 2 fungu la 4. Tuliona system ya mpinga Kristo ni system inapiganiwa, inasimamiwa na mtu akiwa ameketi kwa kanisa. Sasa kanisa lake ndio hii. Anza 3 inasema,
Mtu awaye yote asiwadanganye kwa njia yoyote, maana haiji usipokuja kwanza ule ukengeufu, akafunuliwa yule mtu wa kuasi, mwana wa uharibifu, yule mpingamizi, ajinoe nafsi yake juu ya kila kiitwacho Mungu ama kuabudiwa.
angalia, anaabudiwa. Ndio ile picha tulikuwa tunaweka hapo watu wakimwabudu. Twende.
Hata yeye mwenyewe kuketi katika hekalu la Mungu,
Sasa angalia hekalu. Kwa hivyo mpinga Kristo anaabudiwa akiwa ameketi kwa hekalu. Hekalu ndio hii. Kumbe sasa ukiulizwa mpinga Kristo anakaa wapi? Jibu rahisi, hekaluni. Sio mimi nasema, ni Biblia. Akiwa ameketi katika hekalu la Mungu, alafu
akijionyesha nafsi yake kana kwamba yeye ndiye Mungu.
akijionyesha kana kwamba yeye ndiye Mungu. Oh, vile mpinga Kristo ako kwa hii kanisa, ndiye huyu mwenye namba 66 anajifanya yeye ndiye Mungu wa dunia hii. Sikia, tuliona jana. Angalia hapa. Pope claims to be God. Catechism yake ndio hii. Tulisoma Pope Innocent wa tatu aliyeishi mwaka wa 1198 mpaka 1216. Akasema, we may be according to the fullness of our power to dispose of the law and dispense about the law those whom the Pope of Rome does separate. It is not a man that separates them, but God. For the Pope holdeth the place on earth, not simply of a man, but of the true God. Waroma anasema Pope ndiye Mungu wa kweli, sio mtu wa kawaida. Ndio maana Biblia inasema mpinga Kristo ako kanisani akiabudiwa, akijifanya Mungu, kwa maana Pope anadai yeye ndiye Mungu wa dunia hii. Aujo ulikuwa na ingine. The Lateran Council addressed the Pope Julius II in an oration delivered by Michael said, take care that we lose not that salvation, that life, that breath which thou hast given us. For thou art a shepherd, thou art a physician, thou art a governor, thou art a husband, thou art finally, hii sasa, thou art finally another God on earth. Wanasema mwisho tumepata Mungu mwingine. Ndio hii Roma inasema. Roma anasema mwisho tumepata Mungu mwingine duniani ambao ndiye Pope. Haya. Pope Nicholas said of himself, angalia vile Nicholas alisema, I am in awe and above all, so that God himself and I, the vicar of God. Angalia, Pope anasema yeye ndiye vicar of God. Hii vicar inamaanisha Vicarius Filii Dei. Yeye ndio hii mada ya 666. Ndio hii hapa. Ndio hii 666. 666 inamaanisha ni jina la Pope. Sisome Revelation 13 verse 17. Hii ndio jina lake, ndio anaitwa Vicar, Vicarius Filii Dei, ndio huyu Pope. Wenyewe wanasema ndiye Vicarius Filii Dei. Maana yake ni nini? Yeye ndiye mwakilishi wa Mungu dunia hii. Yeye ndiye Mungu wa kweli. Ndiye anaitwa Vicar of God. Vicar Kilatin Vicarius inamaanisha aliyeko badala ya Fili ni Mungu, Dei ni Mungu. Fili ni mwana wa Dei, Mungu. Na inapatikana kwa kofia ya Pope. Ndio hii imeandikwa Vicarius Filii Dei. Anamaanisha ndiye Vicarius Filii Dei. Anasema I'm the vicar of God. Mimi ndiye Mungu wa dunia hii. Na ndio maana 66 Biblia inasema ni jina la mtu. Soma.
Tena kwamba mtu awaye yote asiweze kununua wala kuuza,
Hakuna mtu karibuni ataruhusiwa kununua wala kuuza
isipokuwa ana chapa ile,
bila kuwa na hiyo alama.
yaani jina la mnyama yule,
Jina la huyo mnyama, hiyo serikali ya Roma, ama upige hesabu ya hiyo jina.
au hesabu ya jina lake. Hapa niwe penye hekima.
Sasa sikia, hapa ndio kunahitajika akili. Akili gani?
Yeye aliye na akili
Kama una akili,
na aihesabu hesabu ya mnyama huyo,
upige hesabu ya hii serikali ya Roma ya mpinga Kristo ndio hii.
maana ni hesabu ya kibinadamu,
Angalia jina na hesabu ya jina hilo ya binadamu. Binadamu ni nani? Ndiye huyu huyu. Halafu
na hesabu yake ni 666.
sasa ukipiga hesabu ya jina la huyu binadamu ndio inakuja 66. Ndio maana Pope anaitwa Vicarius. Angalia, Vicarius Filii Dei.
Na inapatikana kwa kofia yake, tiara, mitre, crown. Ndio hii. Ndio hii hapa. Inamaanisha aje? Kama vile tumesoma wakisema Vicarius inamaanisha aliyeko badala ya Filii ni mwana, Dei ni Mungu. Kwa hivyo ni aliyeko badala ya Mungu. Wakikuyu wana wimbo unaimba. Sikia. Umeandikwa gatabu kama oya. Catholic Printing School Nyeru, mimi ni Mbantu. Sasa inaimba hivi. Mimi si Mkikuyu lakini Mbantu, lakini nitaimba vile inaimba. Tumuinire ithuothe Kristo wa gũkũ thĩ. Wimbo namba 38 katabu kama oya. Catholic Printing School Nyeri. Ukitaka kwenda uende pale Jumatatu pale Basilica hapa town ununue. Inaimba hivi. Tumuinire ithuothe Kristo wa gũkũ thĩ. Niwe ithe witũ na wa ndũrĩrĩ, mũtongoria njamba wa kĩrĩra gitũ, Baba mũtheru witũ arotũra, Baba mũtheru witũ arotũra. Alafu inaimba stanza ya pili, atũraga Roma mũnene wa rekio na Gatoleki othe andũ a Roma, ine ina inya ndagĩtĩo ma, Baba mũtheru witũ arotũra, Baba mũtheru witũ arotũra. Acha nitafsiri. Tumuinĩre ithuothe Kristo wa gũkũ thĩ. Tafsiri. Tumwimbie sote Kristo hapa duniani. Ndio hii Vicarius Filii Dei. Tumwimbie sote Kristo wa hapa duniani. Tumwimbie sote Yesu wa hii dunia. Maana Pope anaitwa Vicarius Filii Dei, aliyeko badala ya mwana wa Mungu. Kwa hivyo anaamini yeye ndiye mwakilishi wa Yesu dunia hii. Ndio hii kofia yake imeandikwa Vicarius Filii Dei, na ukijumlisha hilo jina ndio 66. Tumuinĩre ithuothe Kristo wa gũkũ thĩ, niwe ithe witũ na wa ndũrĩrĩ, ndiye baba wetu na wa mataifa, mũtongoria njamba wa kĩrĩra gitũ, kiongozi shupavu wa mapokeo yetu, Baba mũtheru witũ arotũra, Baba mũtheru witũ arotũra, Baba mtakatifu wetu naishi, Baba mtakatifu wetu naishi. Sasa sikia stanza ya pili. Atũraga Roma mũnene wa rekio, Kiswahili anaishi Roma, ya huyu mkoa wa wateule. Kwa hivyo Mungu wao anaishi Roma, ya huyu. Huo ni ukweli usiopingika, ndio huyu, na ndiye anaitwa Vicarius Filii Dei 666. Huyo ndio Mungu wao. Kwa hivyo ukiona hii system iko na Mungu wake. Kwa hivyo mtu anaenda hii ako chini ya hii system hawezi sema naabudu Mungu. Ana Mungu wake wa hii dunia, sio Mungu wa mbinguni. Mungu wao ndio huyu. Na wanajua, na Wakikuyu wote wanajua. Wanajua hiyo wimbo. Atũraga tũmũinĩre Kristo wa gũkũ thĩ. Nĩwe ithe witũ. Wanasema huyo ndiye baba yetu, niwe ithe witũ na wa ndũrĩrĩ na wa mataifa. Na anaishi Roma, ndiye huyu baba yao. Sio baba yao huyu mwingine, ni huyu. Sio huyu huyu sasa. Huyu. Unaona? Mpinga Kristo huyu. Sasa sikia. Mtumishi. Guza hapa tumalize, mengine tutaona kesho maana hatuwezi maliza hii mama yote.
Hapo kwa wimbo.
Eh? Wimbo aje?
Umeimba vizuri.
Nimeimba vizuri. Si unisalimu basi. Si hata ubarikiwe.
Amina.
Ah, wewe msomi mzuri. Huyu mtu mzuri. Sasa turudi hapa mtumishi. Wewe angalia. Wacha niseme hii pamoja, mengine tutaona kesho kwa sababu ya muda. Neema ya Bwana vile itatujalia. Sasa sikia, mama huyu kahaba, anaitwa kahaba. Sikia eh? Halafu vile huyu mama ni kahaba, naomba ushike. Tumeambiwa na majini ya makufuru, binadamu kujifanya Mungu kwa njia gani? Naomba ushike pointi aliyorota kutoka Babeli, mbaya sana. Sasa angalia hapa. Turudi Babeli. Ngoja, soma fungu la 5 yake kwanza. Tuliambiwa na jina. Ndio tukirudi pale tujue tunarudi kwa nini.
Na katika kipaji cha uso wake alikuwa na jina limeandikwa la siri,
Hebu sikia, katika kipaji cha hili kanisa ana jina limeandikwa la siri. Anaitwaje Roma?
Babeli mkuu,
Shika Kiswahili hicho. Anaitwa Babeli mkuu,
mama wa makahaba
Huyu ndiye mama wa makahaba wote dunia hii
na machukizo ya nchi.
na machukizi ya nchi, ameharibu dunia yote. Sasa turudi Tuulize swali. Rudi Mwanzo 11:9. Mwanzo 11:9. Kwa nini kanisa hili la Roma linaitwa Babeli mkuu? Swali la kwanza. Neno Babeli inamaanisha nini? Angalia hapa. Angalia. Babeli tuliona kwanza ilipatikana hapa. Ndio hii katika mnara wa Babeli. Hii ndio serikali ya kwanza tuliona ilikuwa Babeli, ilikuwa ni ya mnara ya ghorofa. Ilianzishwa Nimrod, tuliona. Ilikuwa ni Babeli ya mnara, Babeli ya ghorofa. Mungu akaimaliza. Mtumishi, tuweke hii kitu hapa, maana namaliza na hiyo. Sitaki hiyo, ndio tunaelezea kidogo tu hiyo, alafu tuachane na hiyo ingine. Tuelezee hiyo ya jina tu, maana iko na siri kubwa, si ndio? Iko na siri hapo, si ndio? Acha tuweke hapa ili waone, si ndio?
Kabisa
Wacha niweke hiyo sinema yenyewe. Tuweke sinema
yenyewe
yenyewe hapo. Sasa tunaweka hiyo sinema ya Mwanzo 11. Adamu na Hawa wamedanganywa, wamekula tunda, wamefukuzwa kutoka shamba la Eden. Ndio hao Kaini na Abeli, ndio hao Adamu anazaa Kaini, ndio hiyo nguo walikuwa wanavaa ni ngozi, baadaye wamezaa barikiwa na Abeli. Ndio hiyo Kaini anaua ndugu yake Abeli, amekimbia, Mungu amemweka alama, ndio hiyo. Baadaye Nuhu, ndio hiyo kizazi cha Nuhu kinakuja, amezaliwa, ndio hiyo anajenga safina, ndio hiyo wamejenga safina, anaita wanyama, wanyama wanaingia safinani, ndio hao. Wanadamu walikataa, lakini wanyama wakasikia sauti ya Mungu. Yoyote hatuna haja ya kuonyesha hiyo mavitu yote hapa. Nuhu anaita wanyama wanaisikia, lakini wanadamu walikataa. Ndio wanyama wanaingia safinani, tutoke huko twende mbele, twende. Mungu amemaliza dunia na gharika. Baada ya Mungu kumaliza dunia gharika, sasa njiwa ndio huyo aliyekuwa anatumwa na Nuhu, akaleta ripoti. Alienda akakwanza njiwa kunguru, alienda kurudi, baadaye akatuma njiwa, njiwa ndiye akaenda akupata mali ya kutua, akarudi mahali akangoja siku 7, akatuma njiwa tena akaja na hilo tawi. Baada ya kumtuma mara ya tatu alienda na hakurudi. Hiyo biashara tumemaliza. Twende sasa, wanatoka kwa safina. Wametoka kwa safina sasa. Baada ya kutoka kwa safina ndio hiyo Babeli inaanza. Ona, ndio hii serikali inaanza sasa. Okay? Ndio hiyo inaanza. Nimrod anatokea, ndio huyo anaambia watu watatawanyika vile Mungu alikuwa amesema, maana dunia imejaa watu tena. Akaambia watu tujenge mnara uende mpaka mbinguni. Mungu alikuwa amesema watu watawanyike, wajaze dunia. Nimrod huyu ndiye binadamu wa kwanza, mwanaume wa kwanza kuanzisha taifa serikali, Nimrod. Na taifa alianzia ni Babeli. Akaambia watu watawanyike, tunajenga mnara ufike mbinguni, hatutatawanyika. Akaongoza dunia kwenda kiasi kinyume cha Mungu. Sasa sikia, ndio huyo. Ndio hiyo, unaona hiyo? Ndio. Ona. Nimrod alikuwa na kitu, mtumishi. Ongea mambo ya Nimrod kidogo hapo. Si ndio? Ndio hiyo, alikuwa mwindaji. Si unaona? Vile Biblia inasema ndio, vile sinema inaonyesha ndio Biblia inasema. Alikuwa mwindaji, si ndio?
kabisa.
Alafu nikwambie siri ya Nimrod. Alikuwa mwindaji ati anadunga Mungu na mshale. Baada ya kujenga ghorofa imefika mawinguni. Anafikiri Mungu anakaa kwa mawingu. Upumbavu wa watu. Ndio hiyo. Unaona? Alafu angalia. Ndio. Angalia. Mungu akashuka akaharibu hiyo mjengo. Aliharibu kwa njia gani? Kuna siri naomba ushike. Mwanzo 11 inasema alichafua lugha. Fungu la 6 mtumishi. Soma fungu la 6.
Bwana akasema, tazama, watu hawa ni taifa moja na lugha yao ni moja, na haya.
Wacha iendelee mtumishi, ni sauti tu nimezima. Yeah.
Bwana akasema, tazama, watu hawa ni taifa moja na lugha yao ni moja, Na haya ndiyo wanayoanza kuyafanya.
Mungu akaona watu hawatatawanyika, maana wanajenga mnara, wanaelewana, maana ni kabila moja, wanaongea lugha moja, hakukuwa na kabila mbili. Twende.
Haya, na tushuke huko
Mungu anasema tushuke, Baba, Mwana, Roho, tushuke huko,
tukawachafulie usemi wao, ili wasisikilizane maneno wao kwa wao.
twende tuharibu lugha yao, wasije wakasikilizana. Twende.
Bwana akawatawanya kutoka huko waende usoni pa nchi yote.
Na Mungu alishuka akachafua lugha, ndio maana watu hatuelewani hata leo dunia yote. Mjaluo, Mkikuyu, Mkale, Mluhya, Muruka, kabila yote tunaongea lugha tofauti. Tuchafua lugha, Mungu akashuka akachafua lugha. Twende.
Wakaacha kuujenga ule mji,
Watu walichafuliwa lugha, wakuendelea kujenga tena.
kwa sababu hiyo jina lake likaitwa Babeli.
We, hiyo ndio neno naomba ushike. Vile Mungu amechafua lugha, angalia. Hata Nimrod ndio huyu anaongea na bodyguard wake asikii. Maana Mungu amechafua lugha, mjengo hukuendelea tena. Maana alichafua lugha na hiyo ikaitwa Babylon. Babylon inamaanisha confusion, machafuko. Ushike hiyo maana yake, maana hiyo ndio inatusaidia kuelewa kwa nini kanisa la Roma inaitwa Babeli mkuu, ndio limesimamia machafuko yote ya dunia. Angalia, angalia, hata askari wake hamuelewi, maana lugha imechafuliwa, inaitwa Babeli, inamaanisha machafuko, confusion. Angalia watu vile wamechafuliwa lugha. Ukiitisha maji mtu analeta matofali, ukiitisha kijiko mtu analeta mchanga, hawaelewani, wakaanza kuchafukuana na wakatawanyika vile Wajaluo wakaenda huko, Wakamba huko, Wamijikenda huko, Wakikuyu huko, Maasai huko, kila kabila ndio hii. Hii ndio inaitwa Babylon confusion. Soma mtumishi, simamisha hapo. Soma.
Kwa sababu hiyo jina lake likaitwa Babeli,
Jina Babeli likaitwa kwa nini?
maana hapo ndipo Bwana alipochafua lugha ya dunia yote.
Kumbe neno Babeli inamaanisha machafuko. Sasa tuwali, kwa nini mwanamke kahaba kanisa la Roma linaitwa Babeli mkuu? Babeli tumeona ni machafuko, kwa hivyo inamaanisha machafuko makubwa. Hiyo ndio kanisa limesimamia machafuko makubwa duniani, na ndio hata Ufunuo ile 17:5 ilisema anaitwa Babeli mkuu, mama wa makahaba na machukizo ya nchi. Yeye ndiye ameharibu dunia yote. Kanisa hilo, hiyo ndio Babeli ya kiroho, na hiyo ndio makao ya mpinga Kristo na hiyo tena ndio makao ya shetani. Hebu nikusomee hiyo tukimaliza maliza. Soma mtumishi 17:5.
Na ile pacha uso wake alikuwa na jina limeandikwa la siri,
Mama kahaba, kanisa mpinga Kristo ina jina imeandikwa asili. Anaitwaje?
Babeli mkuu,
Anaitwa Babeli mkuu. Hebu sikia. Na Babeli tumesikia inamaanisha machafuko. Kwa hivyo hiyo kanisa inamaanisha Babeli mkuu, machafuko makubwa. Hiyo ndio linasimamia kuchafua hii dunia yote. Alafu
mama wa makahaba
hiyo kanisa ndiye mama wa makahaba, mama ya makahaba. Tutaona hiyo mambo kesho kindani, Mungu atujalia. Mama wa makahaba, alafu
na machukizo ya nchi.
shika hiyo machukizo ya nchi. Maana yake ni nini? Machafuko. Kwa hiyo sasa inaenda nini hiyo inaendelea huko? Eh? Ati Babeli mkuu, alafu mama wa makahaba, alafu
Ndio huyo amechafua.
ni battery. Anaitwa Babeli mkuu, mama wa makahaba na machukizo ya nchi. Yaani amechukiza dunia. Wangapi tuko pamoja? Msiwe mnachanganyikiwa, nyinyi ni watu wazuri wa Kenya wenzangu. Mbarikiwe sana. Kwa hivyo anaitwa Babeli mkuu, mama makahaba na machukizo ya nchi. Kwa hivyo eti amechafua dunia yote. Ndio maana ya neno Babeli, machafuko, confusion. Amechafua dunia yote. Ndio maana anaitwa Babeli mkuu, mama makahaba na machukizo ya nchi. Ameharibu. Hiyo ndio kanisa imeharibu dunia yote. Kesho ukija, kesho
Afadhali yangu.
222. Sawa. Anaitwa Babeli mkuu, mama wa makahaba na machukizo ya nchi.
Babeli mkuu ya nchi.
Ndio maana ya neno Babeli ni kanisa limechafua dunia yote. Sasa sikia, huyu Nimrod huyu alikuwa na mke, alioa mke anaitwa Semiramis. Na wakawa walikuwa wana mtoto. Hiyo sasa sitafundisha kindani. Naelezea tu ili usome ile fungu. Na kwa hivyo hii Babeli ya kwanza hii iliyoongozwa na Nimrod. Si usome ile Mwanzo 10 Inasema Nimrod ndiye alianzisha hii serikali. Sasa Biblia inasema hii Babeli ya kwanza hii ya Nimrod, Nimrod alikuwa ameoa mke anaitwa Semiramis, lakini alikuwa hana mtoto. Angeweza kuzalisha, angeweza kupata mtoto. Na ndio maana watu wote waliofanya kazi katika ikulu ya Babeli, Nimrod alisema watu wafanywe matowashi. Sasa unishike hapa vizuri jamani, usiponishika hapa vizuri namalizia na pointi ya maana sana, shika eh. Ndio maana Nimrod akasema mtu yote anafanya kazi State House, ikulu ya Babylon, afanywe towashi. Unajua kufanya towashi ni nini? Uwe castrated. Kama ni mwanaume uharibiwe ili usilale na wasichana wa State House na wala wanawake wengine wafanye kazi State House. Maana Nimrod angezalisha mtoto. Nimrod mwanadamu wa kwanza kuanzisha serikali hakuzalisha mtoto na angezalisha mtoto, hakuzalisha. Na kwa hivyo mtu yote alifanya kazi State House ya Babylon ulikuwa castrated, uharibiwe. Sasa sikia eh. Hiyo ndio mambo ilikuwa Babeli ya kwanza. Danieli, Shadrach, Meshaki na Abednego na akina Mordekai. Si ya Mordekai, Daniel, Shadrach, Meshaki na Abednego walipofanya kazi katika ikulu ya Babylon hii ya Nebukadneza. Mtumishi, ungekuwa umeweka pale kama utajua, niliziweka hapo chini. Ziko chini huko chini ukiteremka huko chini. Ndio hii hapa mtumishi. Hii hapa. Ndio hiyo. Unaona hiyo? Sawa. Wewe uko sawa. Ndio maana Daniel alipochukuliwa mateka akaletwa hapa Babylon, hii ya Nebukadneza, wakiwa na Shadrach, Meshach na Abednego waliharibiwa, maana walikuwa ni vijana. Mtu yote alifanya kazi State House ya Babylon aliharibiwa. Ndio maana katika Biblia ama historia hutawahi soma mke wa Danieli wala mke wa Shadrach wala mke wa Meshaki wala wa Abednego, maana waliharibiwa wakiwa vijana, hawangeoa. Walipochaguliwa kukaa kwa State House ya Babylon wakati walichukuliwa mateka na Nebukadneza. So Babylon, siri ya Babeli ndio hii, hakuna kuoa. Sasa angalia hapa eh. Angalia eh. Siri ya Babeli ya kiroho ndio hii. Timotheo wa kwanza 3. Mpinga Kristo haoi. Ndio maana unaona mafadha na mapadri hawaoi na mapopu hawaoi. Kwa nini unafikiri popu haoi na fadha hawaoi? Maana mwanamke huyu anaitwa Babeli mkuu na anaendesha, yeye ndio Babeli ya kiroho. Na tabia moja ya Babeli hakuna kuoa. Sasa mmeshika hiyo ama mnaniangalia tu? Mnashika hiyo lakini. Sasa sikia eh? Sikia nidhibitishe eh? Timotheo wa kwanza 3:1.
Ni neno la kuaminiwa, mtu akitaka kazi ya askofu
Ni neno la kuaminiwa. Askofu ni kiongozi wa kanisa.
atamani kazi njema.
Hiyo ni kazi nzuri.
Basi imempasa askofu awe mtu asiyelaumika,
Kiongozi wa kanisa awe mtu asiyelaumiwa
mume wa mke mmoja,
na awe mwanaume na awe na mke mmoja. Angalia eh. Kwetu Sabato tunasimamiwa kanisa, mwanaume ameoa na ana watoto, hata makanisa mengine mengi. Lakini hili kanisa hili hakuna kuoa, na ukioa unafutwa kazi. Kwa nini mapadri na mapopu wasimamie kanisa na hawana mke, kinyume cha Biblia? Na Biblia inasema kiongozi awe na mke na watoto. Kwa nini wao wanasimamia kanisa na wajaoa? Oh, ukitaka kuelewa, rudi katika historia ya Babylon, ndio itakwambia Babeli, mfalme wa kwanza kuanzisha serikali dunia hii, Nimrod, angezalisha. Na kwa hivyo watu wote walifanya State House, hata kina Danieli waliharibiwa. Ndio maana Babeli ya kiroho nayo ambayo ni kanisa hili, wote wanaoongoza hili kanisa hakuna kuoa. System ni ile ile. Ndio maana unasikia inaitwa Babeli mkuu, lakini sasa hii ni Babeli ya kiroho. Mwisho wa Thesalonike, tumalize na hii wa Thesalonike wa pili 2:7 inasema hii system ya Roma inakuja kuharibiwa. Toka kwenye hiyo system. Inasema hiyo system ya mpinga Kristo ndio system inapingana Mungu na inakuja kuharibiwa. Soma.
Maana ile siri ya kuasi hivi sasa inatenda kazi,
Biblia inasema siri ya kuasi hata saa hii inafanya kazi.
lakini yuko azuiaye sasa hata atakapoondolewa.
Hey! Sasa sikia Maria atasoma. Hapo ndipo.
Hapo ndipo atakapofunuliwa yule asi
Sasa sikia hapo. Hapo ndipo atafunuliwa huyu mwasi.
ambaye Bwana Yesu atamuua kwa pumzi ya kinywa chake.
Mungu ndiye anakuja kumaliza hii system. Yesu. Biblia imesema Bwana Yesu atamuua kwa pumzi ya kinywa chake. Kwa hivyo hii system ya mpinga Kristo inakuja kumalizwa na pumzi ya Yesu.
Amen.
Maana hii ndio system ya mwisho wa dunia ya mama kahaba. Endelea. Yule ambaye
Na kumwangamiza
na kumwangamiza
kwa ufunuo kuwapo kwake.
wakati Yesu ataonekana mawinguni, system ya mpinga Kristo na watu watakuwa upande wake, utukufu wa Yesu utawaua, wenye dhambi wote watakufa. Walidanganywa na huyu. Endelea.
Yule ambaye kuja kwake ni kwa mfano wa kutenda kwake Shetani.
Arudia hiyo sentensi, hiyo ndio tunataka kuelezea, tunamaliza mtumishi. Yule ambaye
Yule ambaye kuja kwake ni kwa mfano wa kutenda kwake Shetani.
swali, yeye ni shetani ama anatenda kama shetani?
Kama
Rudia wasikia wa Kenya wenzangu.
ni muungwana. Yule ambaye kuja kwake
Angalia, yo koja kwa huyu mpinga Kristo huyu, acha nimweke hapa sita sita uone yule tunaongea. Yule ambaye kuja kwake huyu mpinga Kristo na hii system
ni kwa mfano wa kutenda kwake Shetani.
ni kwa mfano wa kutenda kwake shetani. Kwa hivyo yeye anatenda kama shetani. Kwa hivyo yeye sio shetani, lakini anatenda kama shetani. Oh, mtumishi, unajua nisema fungu la mwisho, lakini ndio la mwisho kabisa, si ndio?
Nipo ya mwisho kabisa.
Ufunuo 18. Yeye ndiye anakalia kiti cha shetani. Nimekuwa nikisema hiyo, nikisema hiyo. Sasa nimekumbuka hiyo siku nimesoma. Soma hiyo. Yaani hapa ndio shetani anakaa. Ukitaka kujua shetani anakaa wapi, usimwangalie kwa Islam, usimwangalie kwa Hindi, usimwangalie Mombasa na Nigeria. Shetani anakaa Roma. Soma Bible.
Baada ya hayo naliona malaika mwingine akishuka kutoka mbinguni mwenye mamlaka kuu, na nchi ikaangazwa kwa utukufu wake.
Nchi yote ikaangazwa na utukufu wake ikisemaje?
Akalia kwa sauti kuu akisema,
Angalia, malaika alilia akisema hivi, anasemaje?
umeanguka, umeanguka Babeli ule mkuu,
Angalia, huyu mama tulisikia anaitwa Babeli mkuu. Malaika akasema, umeanguka Babeli yule mkuu. Kwa nini?
umekuwa maskani ya mashetani,
Sio mimi nasema, ni Biblia. Rudia.
umekuwa maskani ya mashetani
Hapa ndio makao ya mashetani. Sio mimi nasema, ni Biblia. Babeli mkuu, hii ndio makao ya mashetani. Na ngome,
na ngome ya kila roho mchafu,
kitu kichote kibaya kimejaa hapa.
na ngome ya kila ndege mchafu mwenye kuchukiza.
Watu wote wanakula wanyama wabaya, wale najisi kama nguruwe, kama sungura, kama wale Wajaluo wanakula okoko, wanakula mumi, wanakula kamongo, wale samaki najisi. Wajaluo wote wanakula hiyo na mtu mwingine hakula. Na hizo ndio zinauzwa hapa Kibera. Wale samaki wabaya. Mama yako ni huyu. Wewe endelea tu kula kamongo na mumi hapo. Biblia imesema Babeli ni ngome ya makao ya mashetani na ndege wote wenye
Kuchukiza.
machukizo, wanyama wote najisi. Ndio huyu. Kama unakula nguruwe zile zinauzwa pale hapa, wewe ndiye amekufundisha hiyo. Kama unakula sungura, mama yako ndio huyu. Kama unakula punda, mama yako ndio huyu. Kama unakula sijui nini, mama yako. Vitu yote najisi ndio huyu. Sasa fungu la 4 ikasema tokeni kwake, si ndio?
Nasema hivyo. Kisha nikasikia sauti nyingine kutoka mbinguni ikisema, tokeni kwake enyi watu wangu,
Inatuambiaje? Hiyo ndio fungu la kumalizia ya kuita watu mwito. Mungu anasema tokeni kwake watu wangu. Kwa hivyo hata mimi nilizaliwa kwa kanisa hili, Mungu akanifunulia ukweli nikatoka. Hata wewe unaitwa. Anasema tokeni kwake enyi watu wangu, mbona msishiriki nini?
msishiriki dhambi zake,
Msije mkashiriki dhambi za huyu mama,
wala msipokee mapigo yake.
msije mkapokea mapigo yake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jioni ya leo Mungu anatuambia tutoke kwake. Kama kuna mahali labda umeshikana na mama kahaba kwa njia moja ama nyingine, katika ile tayari tumesikia mpaka leo, amua kutoka kwake. Mungu anasema kwa upendo, tokeni kwake enyi watu wangu, msije mkashiriki dhambi zake, ili msipokee mapigo yake. Ameandaliwa mapigo saba ya mwisho. Mungu akijalia wiki tutayaona mapigo saba ya mwisho, na wote watakataa kwake mapigo saba ya mwisho. Baya sana. Hapo anasema Mungu atusaidie.
Wale mmeketi msimame. Na Mungu abariki. Jamani, usikose kwenye mikutano hii. Kesho kwa neema ya Yesu tupo na wiki hiyo ingine yote. Si uamue uje na zaidi ujitoe kwa Yesu. Amua ujitoe kusimamia ukweli. Amua ujitoe ubatizwe kama Yesu. Amua ujitoe uabudu ubatizo wa kweli na ibada ya kweli. Toka kwa huyu, Mungu anasema toka kwake. Baada ya kumalizana na huyu, tutakuja kuingia huyu mzuri. Kwa hivyo utatoka hapa uingie hapa. Kwa hivyo Mungu atatuonyesha unatoka hapa uende wapi. Atatuambia utoke hapa uje hapa. Kwa hivyo kesho tuko hapa. Na baada ya hapa tutaona wiki ijayo hiyo Jumatatu kuendelea, Mungu akijalia, hapa. Unatoka hapa ukiingia hapa. Tuombe. Baba, tunakushukuru kwa neema umetujalia nao jioni ya leo kuwa na mkutano. Asante kwa watu wamevumilia kusikia unabii wa siku za mwisho. Umati wote uendelee kuwabariki. Asante kwa ufunuo wa siku za mwisho unaofunuliwa kwenye viwanja hivi mahali papa hapa kwetu Soweto. Wabariki Baba watoto wako wanaojinyima muda wao, heshima iwe wanadhihirisha kuja kusikia neno lako, wadogo kwa wakubwa, umati wote wabariki, walinde, waponye, waokoe na wataokoka na kuponyeka, maana wewe ndiye sifa yetu. Watendee mema Baba, kwa sababu wanakupenda. Wamekuja wametulia kusikia neno lako. Familia hizi zote zikumbuke. Kwa kweli watu ni wengi wamejaa duniani mabilioni, lakini Baba, watu wa Soweto hapa Kibera hawa wachache hivi wameamua kujinyima kujisikia neno lako, wahurumie, uwatendee mema. Watu wengi hawajali mambo haya, hawa wanaume na wanawake, hawa vijana na watoto, wahurumie ukawatendee mazuri, waponye, waokoe, wapatie kazi wale hawana kazi, wapatie wake wale hawana wake, wapatie waume wale hawana waume, wapatie masomo mazuri watoto hao wanaosoma, wapatie kodi ya kulipa nyumba, wasaidie biashara zao, wasaidie afya zao, walinde hata kesho na wekee, wakuone wewe Mungu, maana wamekukimbilia kipindi hiki cha mwisho. Neema yako itutoshe hata usiku wa leo, kupitia Yesu Kristo tumeomba, amen. Mwisho.